Wa Ukraine wa Israeli
Mm.
amesema kwamba watu 1,100,000 wanaoishi kaskazini mwa Gaza waondoke,
Mm.
waondoke wote.
Ah.
Na hiyo itolewa jana, manake leo ndo mwisho, waondoke wote watu 1,100,000 wanaoishi kaskazini mwa Gaza waondoke wote. Manake sasa maana si hawajaingia ground,
Ah.
ndo wanaingia ground sasa. Alafu pia inasemekana
Ah.
kuna mmoja wa kiongozi wa Hamas amekamatwa usiku wa kuamkia leo.
Amekamata.
Ndo nani huyu? Amekamatwa kiongozi mmoja
Eh.
wa Hamas kwanza usiku wa leo.
Ah.
Huyu anaitwa nani huyu? Yuko hapa
Nani? Mohamed Deif.
hawajamtaja jina. Sema sasa hii taarifa haijathibitika bado.
Mohamed Deif. Eh.
Bado haijathibitika, ila wamesema kwamba kuna msako ulifanyika
Eh.
magharibi mwa mto Jordan uliopelekea kukamatwa kwa spika wa baraza la bunge la Palestina na kiongozi mkuu wa Hamas.
Eh. Ah.
Huyu anaitwa Azizi Doeji Drake.
Ah, ni Azizi.
Ni Azizi huyu ndo naye pia amekamatwa, lakini pia vile vile
Mm.
huyu kiongozi mkuu wa Israeli, mwana kamanda huyu
Mm.
amesema kwamba mkuu wa majeshi wa Israeli anasikika akisema dunia iangalie kwa umakini kinachoenda kutokea kama somo kuhusu mtu kuichezea Israeli tena.
Mm. Mm.
Vita vitaanza tarehe 13 mwezi huu wa 10 2023.
Ah.
Taarifa hizo ambazo zimetoka.
Ah.
Kwa hiyo kifupi ni hayo na mengine mengi ambayo yanaendelea kutokea. Hamas jinsi walivyo, kwa haraka haraka tu utagundua kwamba Hamas wana uwezo wa kupigana kama siku 20 mpaka mwezi mmoja tu. Manake ni siku 50 kwa jeshi ambalo Hamas wanalo, wakiamua kusimama. Sasa wale hawasimami, wale wanapewa vita vya kuvizia na wanakimbia, lakini wakiamua kusimama, yani kusimama ile nipe nikupe, nipe nikupe, kama alivyofanya Zelensky kule dhidi ya Wagner. Ile mbona hata Israeli mwenyewe, unasikia ndugu yangu, ile mbona hata Israeli mwenyewe angeshinda, lakini angepoteza sana.
Yani sahihi na
Yani angepoteza sana kwa sababu jeshi la Israeli na Hamas ni watu, unajua Israeli wako nafasi ya 18 katika mataifa 145 kama taifa lenye nguvu kijeshi duniani, nafasi ya 18. Lakini kwenye makundi pia ambayo ni makundi hatari, makundi hatari kabisa. Unajua pia Hamas sio kundi la kitoto, japo
ama
hawana jeshi kubwa sana, lakini kundi kuwa na watu 40,000 mpaka 50,000, alafu wakati mwingine wana support ya wananchi mmoja mmoja. Labda shida kubwa inaweza katu kwamba hawana yale mazoezi yale ya kutosha, lakini wale ni simba wa jangwani wale.
hata mimi nimeshangaa juzi kwa jamaa wameshuka na njia tatu mzee, parashuti sasa.
Zile parashuti sio za kweli. Zile parashuti wengi wamelichukulia kama ni kweli walikuwa wanashuka vile, lakini zile ni za nyuma, hali ile ni tukio ambalo lilifanyika sehemu nyingine huko, wala sio pale. Sasa kwa sababu ndio watu wanatembelea huko wakasema wameshuka na parachute, lakini katika uhalisia hawakufanya hivyo, hawakushuka na parachute. Zile ni mazoezi ambayo yalifanyika maeneo mengine, wakaunganisha kwamba wale walikuwa ni Hamas, lakini wale hawakuwa Hamas. Video yote ambayo unaiona sasa, kama haina source, yoyote ile, usiamini sana kama video ni ya kweli. Vita vinapokuwa vinaanza, nilikuwa nawaambia watu kwamba nakumbuka hata mwanzoni kulikuwepo na issue moja hivi Ilitokea pale mwanzoni mwa vita kipindi Urusi amevamia Ukraine, aliibuka mtu mmoja, ibuka ndege fulani the Ghost of Kiev. Ghost of Kiev, ndege wasema ndege ni hatari jamaa, anaua sana Warusi, anaua sana Warusi. Lakini mwisho wa siku tunaona kama ilikuwa ni propaganda tu za magharibi katika kupambanua mambo, propaganda za magharibi. Sasa Hamas sio kwa beza, Hamas wako vizuri, wako imara, ni bora. Na Israeli anatakiwa awe makini sana kulinda Hamas, sababu walina kikundi ambacho kwanza wana msimamo mkali wa kidini, wa kiimani. Kwanza hawaogopi kufa, sababu wanapigania pia imani yao, wanapigania ardhi yao. Lakini pia vile vile wameongezeka nguvu, wanafadhiliwa pia, wanapewa nguvu na baadhi ya mataifa ya Kiarabu. Lakini pia vile vile ni watu ambao wana chuki ya muda mrefu, sababu kumbuka nawaambia watu kwamba kinachofanyika pale sio kwamba pale ni vile, sio vita, ni mauaji. Yaani pale ni mauaji, wanaua mtu yoyote yule ambaye yuko fronti, yaani ni mauaji. Kwa hiyo labda tuseme wazi kwamba kwa ulichokiongea kwa Urusi, ndio maana Blinken sio Blinken, nani yule alikuwa ni Stoltenberg, alimwambia wazi wazi Urusi Marekani ya kwamba bwana Marekani, hapa uisupport umwache Urusi ashinde Ukraine au wewe Marekani uende Taiwan. Kwa sababu kuna mambo mawili hapa. Kumwachia Urusi kule, Urusi kasha shinda. Urusi hawezi shinda mara mbili, ameshashinda vile vita. Maana vile vita kwake Urusi ndio nguvu kubwa imetumika pale. Nakumbuka Marekani ni taifa lenye nguvu duniani, support yake sio ndogo. Support yake sio ndogo. Anapokupa ile full backup sio ndogo. Na Israel kwa 90% ni Marekani. Yaani pale Hamas wanapigana na Marekani.
Yeah.
Ndio yuko pale. Kwa support ambayo Urusi anapata sio ndogo. Kumbuka silaha ambazo zile anatumia sio silaha za kitoto. Anaangusha magorofa mzee. Anachimba visima kabisa yani. Umeona? Sasa Hamas hajapata support kama ile. Hamas angepata support kama anayopata Israel, Israel isingekuwepo.
Yeah, ndio.
Isingekuwepo. Ila Israel yeye anapata support na anapewa vita vya mdogo, vita vya yani kidogo ametulia, kidogo ametulia. Lakini sio umesema wanaingia ground. Umesema wanaingia ground leo tarehe 13.
Na nimewasikia Hamas walikuwa wanawaambia Israeli hao maadui zetu waendelee kufanya mashambulizi ya angani na mambo mengine, lakini kama watatumia mbinu ya ardhini tutawashangaza. Wajiandae kushangaa.
Alizini, unajua shida iko wapi? Shida iko wapi unajua? Makundi nishazungumza mimi siku moja IBM, kaambia watu haya makundi msiyachukulie poa. Haya makundi huwa ni hatari sana. Kuna makundi mengine yameshafanya mapinduzi yakapindua nchi. Hatari sana, msiyachukulie poa. Na nguvu ambayo Hamas wanayo ni kubwa. Na kama Hezbollah watawasaidia inavyotakiwa Hamas. Tunafahamu Israel ana nguvu kubwa, lakini kama Hezbollah watawasaidia Hamas inavyotakiwa, kama Iran watawasaidia Hamas inavyotakiwa, kama mataifa ya Kiarabu yakiacha unafiki na usaliti wakamsaidia Hamas inavyotakiwa, Israeli watakuwa hapo kwenye engo mbaya sana. Na Israeli hawataki kucheza na Hamas. Siongei hivi kwa sababu labda na hawataki kuwa na huruma na Hamas. Kwa sababu pale walipofika sio muda wa kuhurumiana. Naona Hamas yeye lengo mawazo anao Israel anafikiria kumfuta Hamas na Hamas anafikiria kuwafuta Israel vile vile.
Wanategeana.
Na mmoja wapo akapata Hamas, yani Hamas akipata silaha nzito nzito anafanya maajabu makubwa sana kama aliyofanya haya. Ndio maana kwa mara ya kwanza Wizara ya Ulinzi ya Israel imekiri. Wamekiri kwamba bwana hapa tumefeli. Na dunia inajua hapa mmefeli kwa kitendo cha Hamas kupiga yale makombora 5000 alafu kuua watu zaidi ya buku.
Maanake yote yameingia na domo ipo.
Ni mapungufu makubwa sana ambayo inaweza kapelekea pia hata Israel mwenyewe akadrop kama taifa lenye nguvu duniani kijeshi.
Na Iron Dome ipo. Iron Dome walibrand sana kwamba yani ni mfumo bora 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 duniani.
Walichojua ni kwamba wale jamaa walijua kabisa wazi kwamba tukituma makombora kidogo kidogo, haya ndio sina uwezo wa kupangua. Lakini akitumwa mengi mfululu, tuma makombora mfululu, haya ndio mwewezi kupangua. Si umeelewa? Sasa yalitumwa mengi zaidi, yalikuwa 5,000. 5,000 si mchezo. Na ndio msinaweza kapangua. Yaani ukituma buku mbili inapangua vizuri sana.
Yeah, nafikiri ndio maana hata Irani na wenyewe walikuja na makombora ambayo unaweza ukarusha makombora 6. Ulishauona ule mfumo, unaweza 6 na kila kombora kati ya hayo makombora 6 yakaenda uelekeo wake, yani akalenga target yake na anatoka kwa pamoja. Nafikiri kwa sababu ya huo mfumo wa Iron Dome kwamba kama wenyewe unaweza kutungua makombora matatu mawili kwa wakati mmoja, hawezi kuzuia huo makombora 6 anaokuja kwa wakati mmoja na anaenda kwenye target tofauti. Unaona wameuzindua, ilikuwa ni mwaka jana.
Kwa sababu kama wao wameweza nakumbuka wao walilenga kama walivyosema, waitarget maeneo tofauti tofauti, sio sehemu moja. Ni maeneo tofauti tofauti ndio waitarget, hawajatarget sehemu moja. Kwa hiyo kwa kitu ambacho Hamas wamekifanya kwa wafuasi wote wa Hamas au kwa sisi wanahistoria, ni tukio kubwa sana ambalo limefanyika tangu karne iliyopita. Tukio kubwa sana tangu mwaka 1945 la shambulizi la mmoja alafu kuwa watu 1000, na tukio moja kubwa sana sana ambalo haijafanyika hivi karibuni. Na ni wazi kwamba Hamas, shida ni kwamba hawana nchi. Hamas wako ndani ya Gaza na Israel wameapa kuwasaka mmoja baada ya mwingine mpaka mwisho, na hawataacha kuwasaka, watawasaka tu. Sasa Hamas kwa hapo walipofika, Hamas hana uwezo wa kusimama muda mrefu na Israel. Hawana huo uwezo wa muda mrefu na Israel, hawana uwezo. Kwa hapo walipofika ndio kipindi ambacho Hamas wako very conscious, wanataka kuvaana na Wayahudi wale wa michongo michongo. Ndio kipindi hicho ambacho sasa inabidi mataifa ya Kiarabu wawasapoti Hamas kama kweli wanahitaji ukombozi. Ndio kipindi ambacho wanatakiwa wawasapoti. Lakini kama Hamas hawatapewa sapoti ya kutosha kipindi hiki sasa hivi, basi Hamas wanakwenda kuhurumiwa. Basi watu wajiandae kuwahurumia Hamas kwa vyovyote vile, kwa sababu kipigo ambacho kinatembea pia ni kikubwa. Israel ni taifa ambayo ina jeshi na uchumi na defense, na pia wanapewa support kubwa na Marekani, backup na Marekani. Sasa ni nani atakayejitoa kafara kwenda kuwasaidia Hamas? Huyo ndo sijamuona bado. Atakayejitoa kafara kwenda kusaidia Hamas, huyo sijamuona bado. Hamas pia wanahitaji msaada kama vile ambavyo Israel wanavyohitaji msaada. Lakini Hamas asipopewa msaada, basi watu wajiandae tu kuwaonea huruma Hamas kuanzia sasa na tunavyoendelea, kwa sababu kumbuka Israel ndo wanaanza operation ya ground forces leo hii tarehe 13, na wameshatangaza watu milioni 1 wote wanaoishi kaskazini mwa Gaza waondoke wote milioni 1, sababu ile ground forces battleground ndio inaanza leo. Naona wametoa sema ndani ya masaa 24 watu wote waondoke ndani ya ukanda wa Gaza kaskazini. Hii inamaanisha kwamba operation inaanza, kwamba watu wahamie kusini. Na wasema watu wahamie kusini, moja pia mbinu ya kuongeza maeneo, na hiyo operation itasababisha Israeli waongeze maeneo mengine zaidi katika ukanda huo, kuzidi kuibana zaidi Gaza na kuifanya kuwa yao. Kwa ndio kipindi ambacho pekee nadhani Hamas wanahitaji msaada. Mataifa ya Kiarabu wasingekuwa na unafiki mwingi, wangemsaidia Hamas, kwa sababu unafiki ni wanamwachia Hezbollah, wanamwachia na Irani, naye Irani pia amekanusha kwamba yeye hahusiki, ila tunafahamu kwamba Irani anafadhili kundi la Hamas, tunafahamu, na Lebanon pia wanafadhili kundi la Hamas, tunafahamu, na wadau wengine mbalimbali wanaisaidia Hamas, ila misaada yao sio ya moja kwa moja. Kwa tunahitaji nguvu kubwa zaidi ili Hamas aweze kuamini ama kusimamia.